Katika laana ya Taurati.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Kwa hivyo wao wanasema Yesu kafanywa nini?
Akalaaniwa.
Alafu angalia, Mungu ameumba pepo na ameumba moto. Pepo paradise ni ya watu wema wasiokuwa na madhambi. Moto ni ya wenye madhambi. Kina Ghashimiri na Wakristo wenzao wote wamebebewa dhambi ni nani?
Ati ni Yesu.
So wanataka kutuambia atakayeingia motoni ni nani?
Ni Yesu.
Does it make Lillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Kwanza tunamshukuru Allah Jalla Jalal, mfalme mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai mpaka kutoka wiki jana mpaka wa sasa, na tukawa tukarejea katika studio hizi za Iqra tukiwa na afya nzuri. Kwa hakika wa kuhimidiwa na kushukuriwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ama mada kama ilivyoombwa uendelezi siku ya leo ni mada ya msalaba. Japokuwa juma lililopita tulikuwa na mwinjilisti Titus. Na mwinjilisti Titus huwa wanashiriki pamoja na huyu mchungaji wetu Ghashimir. Wanakuwa katika kanisa moja na katika itikadi moja. So yale aliyoyasema kule sidhani kwamba atakayoyasema pasta yanapigana na yale, maana wote ni washirika wa dhehebu moja, dini moja, na imani yao na itikadi yao ni moja. Nadhani mchungaji, sitakuwa nimekosea nikisema hivyo.
La hasha.
Mimi najua yule ni mwenzako, ni mwinjilisti mwenzako, alituambia kwamba anafanya dawa.
Kabisa.
Anafanya dawa huruma, kuweza kuwabatiza wanaohitaji ubatizo na wokovu.
Naam.
Nadhani pengine hata na yeye anatusikiliza akiwa kule pande za huruma. Lazima anatusikiza. Pia tunaomba samahani, siku ya leo hatujaweza kuwa na Ustadhi Sasaka, kwani leo kidogo hali yake ya afya sio mzuri. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie shifa na amjalie afya. Na pia Ustadhi Muhammad amekuwa busy sana katika shughuli zake. Mwenyezi Mungu amfungulie njia kabisa, amfungulie milango ya riziki, kama kuna heri iko bali amletee karibu. Mada ya siku ya leo kama tulivyosema ni mada ya msalaba, na tunakumbuka kwamba mwisho tulipokuwa hapa ilikuwa sisi ndio tulioanza. So leo mchungaji ndiye atakayeanza kufikisha ile mada. Mimi leo ni mwalimu na ni mwenyekiti.
Hata Waswahili wanasema mgeni njoo Sasa tumepona leo.
mwenyeji apone. Leo tunapona. Alafu tusahau mchungaji, wakati unapoanza mada nitakupa dakika 15, naona muda sio mbaya.
Naam. Sawa.
Unapoanza mada usisahau kwamba mada iliyopita ulituambia Yesu ni Mungu. Kwa hivyo leo utembee ile step zako uchunge sana.
Hamna shaka.
Haya, muda wako huu bwana mchungaji.
Nashukuru kwanza kwa nafasi na wakati kama huu kuweza kujumuika na mashehe hapa katika hii redio ya Iqra, vile wanavyosema redio iliyo na tofauti na redio zingine. Na kwa kweli ni fursa nzuri kuweza kufikisha kalima ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Mwenye anayesikia haki afuate haki, aachane na batil ili aweze kufikia pepo ya Mwenyezi Mungu. Ama mada inayosimama hapa leo ni mada iliyo na ibra kubwa sana, hasa katika imani ya Kikristo kuhusu mada ya kifo cha Bwana Yesu pale msalabani. Hakika unapotazama jambo hili ni kwamba kifo cha Bwana Yesu kiko na umuhimu mkubwa. Kwa sababu gani? Iwe kwa Wakristo, iwe kwa Waislamu, kuna manabii walioenzika zamani wanaojulikana ni wakubwa sana. Mfano kuna Ibrahimu, kuna Musa, kuna Daudi na wengine. Hata kuna mtume wa Waislamu anayemwamini wa mwisho, Mtume Muhammad, amani iwe juu yake. Ni kwamba unapozungumzia kifo chao hakuna yeyote anayepinga, maana wanajua wote wakafa. Lakini ukitaka kujua hakika kifo cha Bwana Yesu kiko na umuhimu wake ama kuna siri ndani yake, hiyo inapofika kuzungumzia Yesu kafa au la, basi itakuwa Muislamu anakataa katu kabisa, Yesu hakuweza kufa.
Na ili hali ukiangalia katika vitabu viwili, nikimaanisha Biblia na Qur'ani, kuna ishara nyingi sana zinazoonyesha kifo cha Bwana Yesu na umuhimu wake. Ningependa msomaji wangu, tunapoangalia Wakorintho wa kwanza na kuanzia pale sura ya kwanza aya yake ya 18.
Wakorintho wa kwanza 1:18.
Naam. Biblia inasemaje?
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu,
Naam. Ni kweli ya kwamba kwa sababu kifo cha Bwana Yesu pale msalabani ndiyo nguvu ya ukombozi inapopatikana. Ndio mwanadamu akiamini katika kifo cha Bwana Yesu pale msalabani na kutubu na kuomba msamaha juu ya dhambi zake, hakika hapo ukombozi unapatikana. Ndio sababu nikasema ya kwamba kifo cha Bwana Yesu kiko na ibra kubwa sana. Ndio sababu mara nyingi utasikia Muislamu, hata ingawa si wote, tutaenda kuona vile vitabu vitakaposema, si Waislamu wote wanaokataa Bwana Yesu hakufa. Kuna baadhi yao wanakubali kafa na wengine wanakataa hakufa. Lakini kwa madhehebu ya Kikristo wote wanakubali Yesu kafa. Sasa umuhimu wa kifo cha Bwana Yesu kufa, umuhimu wake ni upi? Kitabu cha Waibrania sura ya 2 aya yake ya 14 na 15. Kisha niweze kuingia kuonyesha kwamba Yesu kafa ama hakufa. Waibrania 2:14 na 15. Umuhimu, maana hata shetani anaelewa umuhimu wa kifo cha Yesu kufa kwake ni gani.
ambaye alijitoa nafsi yake.
2:14.
2:14, ambaye alijitoa nafsi yake.
Naam.
Hiyo ni Tito, hiyo ni Tito.
Waibrania 2:14. Naam.
2:14 Waibrania.
Naam.
Inasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Naam. Naam. Ya. Naam. Nashukuru sana. Ni kwamba huyo Bwana Yesu katika kifo chake, vile watoto wameshiriki damu na nyama, ikimaanisha nini kulingana na Biblia? Wote wanaozaliwa na Adamu, Adamu aliyetenda dhambi kulingana na Biblia, so Mwanzo saa 2:17, Mungu akasema utakapokula tunda hakika utakufa. Na Adamu kala tunda, na kutokana na yeye kifo kikatokea. Ndio sababu ninanukuu tu katika Ayubu 4:14 inasema mwanadamu yeyote anazaliwa na yeyote anayezaliwa na mwanamke atakufa, kwa sababu ametokana na yule ambaye amelaaniwa kufa. Ndio sababu Biblia Waibrania 2:14 akasema na Yesu vile vile akashiriki katika hiyo damu na nyama, maana katika uungu wake hawezi kufa. Ndiye akashuka akachukua mwili wa kibinadamu ambao umelaaniwa unaweza kufa, maana katika Timotheo wa kwanza 6:16 Mungu hapatikani na mauti, ili amulipie mwanadamu deni pale msalabani, vile tuliona Wakorintho wa kwanza 1:18, ilibidi akachukua sehemu ya mwanadamu ambayo inaweza mufanya aweze kufa, na alipokufa hakika akamshinda aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. 15 ikasema Waebrania 2, ili awaache huru waliokuwa chini ya hofu ya mauti. Ndio sababu unaona unapopinga kifo cha Bwana Yesu ni kumaanisha hakika shetani atashindwa. Hiyo ndio unamaanisha kwako. Lakini kwa sisi wa Kristo tunajua maana Yesu alipokufa na akafufuka baada ya siku tatu, hakika shetani aliweza kushindwa, na wote wanaomwamini Yesu katika kifo chake watawekwa huru na watakuwa huru kweli kweli. Tuweze kuingia sasa katika dalili za kuonyesha je, Yesu kafa au la. Ningependa msomaji wangu uweze kuangalia katika kitabu cha Yohana, haya yake ni ya 19. Naomba usome 18 kuteremka.
19:18.
Naam.
Yohana 19:18 inasema hivi 19:18, wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
Naam. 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 Biblia inasema walipofika Golgotha ama walipofika Kalvari, Yesu kasurubishwa na watu wawili, walikuwa wanyang'anyi, mmoja kushoto, mwingine kulia, na Yesu katikati. Je, aliposulubishwa hapo katikati, mwisho wako ulikuwaje? 30, 31, hapo hapo endelea.
Hapa hapa 30 31.
Naam.
Inasema hivi: basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha, akainama kichwa,
Naam. Naam. Naam.
akaisalimu roho yake. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa.
Naam. Endelea.
Ilikuwa siku kubwa. Walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe, wakaondolewa. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu ya kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye.
Maana tuliambiwa kuna wa kushoto, kuna wa kulia waliosulubishwa na Bwana Yesu. Wakamvunja wa kwanza kushoto, wakamvunja wa pili kulia. Endelea na andiko.
Inazidi kusema, lakini walipomjia Yesu
Naam. Sasa walipovunja wale wahalifu wawili, wakamjia Yesu naye avunjwe miguu.
na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Kumbe Yesu kuisha kufa, hawakumvunja miguu.
hawakumvunja miguu.
Kwa hivyo Biblia inadhihirisha kwamba kabisa Yesu kafa pale msalabani. Unaona? Alipokuwa amesulubishwa na wale wanyang'anyi wawili, maana ilikuwa ni siku ya Ijumaa na kesho yake ni siku ya Sabato, kwa Wayahudi ni siku kuu. Kwa hivyo ikabidi wakafunja mwizi wa kwanza, mwizi wa pili akavunjwa, lakini walipomjia Yesu akapata shakwisha kufa. Dalili tosha kuonyesha kwamba hakika Yesu kafa msalabani. Tuulize malaika, kabla tuulize malaika, Korani 2:236 inasemaje?
Qur'ani
Ili tuulize malaika atupe ushahidi juu ya kifo cha Bwana Yesu. Korani 2:236.
2:236. 2:236.
Naam.
Inasema hivi, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema mwenye kurehemu. 2:136. 2:236.
Naam.
Si dhambi kwenu kama mkiwapa wanawake talaka.
2:236.
Ndio hii 2:236.
Ama nipe 136 basi. Kama sijakosea.
136 kama haujakosea.
Naam.
Wacha tuone. 136. Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa, na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu, Ismaeli, Ishaka, Yakub na kizazi chake Yakub, na waliopewa Musa na Isa, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Naam. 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 Endelea. Naam. Naam. Naam.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Naam. Naam, imekamilika.
Imekamilika.
Nashukuru sana. Waislamu wanaambiwa wameamini yaliyoteremshwa kwa Musa, wanaambiwa waamini yaliyoteremshwa kwa Daudi na manabii wengine. Wanaamini Yesu ni nabii. Sasa tumuulize Yesu, wewe wasemaje kuhusu kifo chako? Katika Ufunuo sura ya kwanza aya yake ya 18, 19. Yesu ajisemee mwenyewe.
Ufunuo wa Yohana ngapi?
Naam. 1:18, 19.
1:18, 19 inasema hivi, 18, 19, na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Naam. Naam.
Basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona na yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo.
Nashukuru sana. Yesu anashuhudia kwamba hakika alikuwa amekufa. Anamwambia Yohana akiwa kisiwa cha Patmo, nami nalikuwa nimekufa, tazama ni hai milele hata milele. Si kama Waislamu na Wakristo wanaelewa jambo hili. Kwa hivyo ni jambo ambalo li wazi kabisa, Yesu kafa. Itakuwa ajabu sana mwanadamu anapopinga. Qur'ani 4:136
Qur'ani 4:136.
inasemaje?
Enyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake na vitabu alivyoviteremsha zamani.
Akimaanisha Waislamu. Naam. Naam. Naam.
Na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake
Mwenye kumukanusha Mwenyezi Mungu na malaika na vitabu vyake.
na mitume wake na siku ya mwisho, basi bila shaka amepotea upotevu ulio mbali na haki.
Naam. Yaani ukiona mtu anakataa ushuhuda wa Mwenyezi Mungu na malaika zake, huyo tayari ashapotea. Sasa malaika wanashuhudiaje kuhusu kifo cha Bwana Yesu? Mathayo 28 aya yake ya 5.
Mathayo 28.
Na Qur'ani ishaonya tayari. Ukikataa ushuhuda wa Bwana Mungu, ushuhuda wa malaika, wewe ushapanga kupotea. Mathayo 28 aya yake ya 5.
28 mstari wa 5.
Naam.
Inasema malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Malaika. Naam. Naam.
Hayupo hapa.
Kwa hivyo malaika ashatoa kauli ya kwanza, hakika Yesu kasurubiwa. Na malaika hasemi kawaida, hasemi kauli yake, maana malaika ni ujumbe anapewa, anatumwa. Kwa hivyo malaika anahakikisha kwamba Yesu kafa. Nanielewa? Kwa hivyo anaambia wale watu walioenda kumtafuta Bwana Yesu kaburini ya kwamba mbona mnamtafuta aliye hai? Yesu aliyesulubishwa na saa hii yumo hai. Endelea na andiko.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Amina. Maana mtu hawezi fufuka kama hajafa. Nanielewa? Nashukuru sana mwenyekiti. Kwa hivyo malaika anashuhudia ya kwamba hakika Yesu kafa na hakika Yesu kafufuka. Lakini utakuta baadhi ya Waislamu kuna wale wanapinga, wanakataa, kuna wengine wanakubali. Mfano ndani ya Qur'ani 4:157 inasemaje?
457.
Naam.
Inasema hivi: na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Naam. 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 Naam.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo,
Sasa kulingana na Qur'an na imani ya Kiislamu inasema kuna wale wanaoitirafiana kuhusu kifo cha Bwana Yesu. Maana wao wanaamini ya kwamba yule aliyesulubishwa si Bwana Yesu, maana Allah ni mbora kwa ubabaishaji. Kawababaishia Mayahudi mwingine wakamsulubisha akamdhani na ni Yesu. Endelea na andiko.
inasema bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Naam. Naam.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa
Sikiza hapa vizuri. Na kwa hakika wale wanaohitirafiana katika hakika hiyo, sio kama Shehe Yusufu ananielewa, katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa, ni ukweli ama ni uongo? Endelea na andiko.
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Naam.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili.
Kuna watu hawana yakini, maana wengine wanakubali, wengine wanapinga. Kama baadhi ya madhehebu ya Kiislamu nafikiri mengi yao kando na Ahmadiyya, wengi kama ni Suni wanakataa Yesu achakufa. Lakini ukisoma Qur'ani ambao Ahmadiyya wametafsiri katika sura ya 3 aya yangu ya mwisho, aya yake ya 56, ambayo wanatafsiri hivi katika tafsiri, nielewe hivyo wapendwa mnaonisikiza, katika tafsiri wanatafsiri aya ya 3:56 hivi. Naomba msomaji wangu hapo imeandaliwa katika maelezo, si ndio nimesema?
Katika maelezo, sio kuwa Nabii
Kulingana na Ahmadiyya ambao ni Waislamu wanasema kulingana na aya ya Qur'ani 3:56,
Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Kabisa wao wanakubali hili ni jambo la hakika kabisa, halina kinyume. Lakini utasikia wengine hapa leo wanasema hajafa. Ndio sababu Qur'ani inakasema kuna wengine wanakubali, wengine wanakataa. Katika dini ya Kikristo hakuna dhehebu linakataa, wote wanakubali, iwe ni Katoliki, iwe ni SDA, iwe ni PAG, ni nani, wote wanakubali. Lakini katika dini ya Kiislamu wengine wanakubali, wengine wanakataa. Kwa hivyo Waislamu ndio wako na shaka. Kwa hivyo ni vizuri ujumbe umefika kwao leo. Mtu akiona kweli afuate kweli hii, basi ataokoa nafsi yake. Akikataa, basi lawama itakuwa juu yake.
Naam, tunashukuru sana. Huyo ni mchungaji Ghashimir ambaye ametoka kudhibitisha kulingana na itikadi yake kwamba Yesu kafa msalabani, na amechukua muda wake vizuri. Nami kama mwalimu wa Kiislamu nitachukua muda wangu dakika 15. Naomba msikilizaji uketi kitako, chukua kalamu na karatasi uweze kupata hizi hoja. Kwanza sisi tunasema mahala mwimba unaingilia tunapitia hapo hapo, maana hapo ndipo kuna nafasi.
Hapo hapo tunawafuata shubiri,
Tunawafuata shughuli shughuli, hata wakiingia katika shimo la Burukenge tutawafuata huko huko.
tutawafuata huko.
Msomaji, ningependa tuanze na Wakorintho wa kwanza 1:18 mahala alipoanzia yeye.
1:18 Wakorintho wa kwanza.
Naam. Naam.
Inasema hivi: Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi,
Aha. Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi.
bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu za Mungu. Hatuokolewi na msalaba. Mti hawezi okoa mtu. So haiwezekani sisi kama ni wokovu tunapata wokovu kwa nguvu za nani?
Za Mungu.
Sio kwa miti. Akaja ati umuhimu wa kifo cha Yesu, sijui Waibrania 2:4. Alafu angalia mchungaji labda alivyo, akasema hata shetani anaelewa umuhimu wa kifo cha Yesu. Hayo ni maneno ametamka kwa mdomo wake.
Kabisa, tumemusikia
So ina maana hapa anajinasibisha yeye na Ukristo la Wakristo wote wanajinasibisha la shetani, kwa sababu wao wanaelewa umuhimu wa kifo cha Yesu na shetani anaelewa umuhimu wa nini?
wa kifo cha Yesu.
Na ndio utakuta kweli the mastermind, yule ambaye aliandaa, alifanya maandalizi yote akitaka kumuua Yesu, si mwingine ila ni Ibilisi. Ndio Yesu anasema nini? 8:40 Yohana
8:40 Yohana inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyasikia kwa Mungu.
inasema nini? Naam. Twende 44.
44.
Ndio wanatafuta kumuua yeye mtu ambaye amewaambia iliyo kweli aliyosikia kwa Mungu.
8:44 inasema,
Kwa nini wanatafuta kumuua? 8:44.
nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Kwa sababu wao ni wa baba yao Ibilisi
na tamaa
na tamaa.
za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Naam.
Yeye yani Ibilisi alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Kumbe wanataka kumuua kwa sababu wao wanafuata tamaa za baba yao nani?
Ibilisi
Maana Ibilisi ndiye aliyekuwa muuaji tangu mwanzo. Na ndio nakuta mpango wa kifo cha Yesu haukuwa mpango wa Mungu, ulikuwa ni mpango wa Ibilisi.
kabisa.
Luka 22:3.
Luka 22:3 inasema hivi.
Naam.
Luka 22
Alafu bwana mchungaji anatuambia huyu mwanadamu ndiye aliyekuwa chanzo kwanza, mwanamke ndiye aliyekuwa chanzo cha kifo, kwa sababu waliambiwa Adam na Hawa wasikule katika lile tunda, maana wakila hilo tunda watakufa. Sasa mimi kuna swali nauliza bwana mchungaji kabla ya maswali. Hivi Adam alipokula lile tunda alikufa? Hakufa, aliishi. Ibilisi anaambia ukila tu la kufa, lakini Adam alipokula hakufa. So ila maana ule ni uongo.
aliishisha.
Soma andiko.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote,
Shetani akamwijia Yuda aitwaye Iskariote,
naye ni mmoja wa wale thenashara.
naye ni mmoja wa wale thenashara.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Kumbe aliyeshawishi Yuda ili Yesu akamatwe si mwingine ila ni Ibilisi.
Shetani.
Sasa ndio tunauliza, alifaulu katika kifo chake kutaka kumuua Yesu ama hakufaulu? Ndio Mungu anatuambia hivi katika Qur'ani 3:55.
Fanya mazoezi.
Alafu angalia mchungaji anatuambia, kuna dhehebu moja ya Kiislamu inaitwa Ahmadiyya. Kulingana na hukumu za wanazuoni wote wamehukumu Ahmadiyya kuwa sio Waislamu. They are the missionaries. Hawa ni wa missionaries. Hiyo ni hukumu ya wanazuoni wa Kiislamu wote. Na katika watu ambao hawaruhusiwi hata kwenda hija ni Ahmadiyya, kwa sababu wako na itikadi nje ya Kiislamu. Kuamini Yesu kafa, hiyo sio Uislamu, ushakufuru, ushatoka.
Wale Wagalatia
Ni Wakristo paka watoe nini? Shahada upya.
kabisa.
Yaani Ahmadiyya labda tuwasilimishe tena.
Kwa hizo ni msikiti ya si msikiti.
Ile misikiti zao wanaweka nini?
Unaingia na members card.
Alafu wameweka, unaona dish. Wanaangalia hutuba kutoka Marekani. Washidwe, twende.
London katika jina langu.
Wanaangalia kutoka London.
Qurani ngapi?
Qur'ani 3:54. Unajua hawa hawaelewi hawa watu, hawa ni missionaries.
3.
Katika Uislamu we don't have missionaries. But Ahmadiyya, they are the missionaries. Ahmadiyya Mission Center, they are the missionaries. Wako pale Pangani. Hata hawa wanaenda kununua vitabu kwao. Soma andiko.
Ni mandugu unatembea na kitabu chao.
Naam.
Na Mayahudi walifanya hila
Na Mayahudi walifanya hila.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Ndio.
Na Na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya.
55.
Akumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuwa hao maadui,
Hawa wanatafuta kukuua, hawatafanya nini?
hawatakuua.
Kwa hivyo Mungu ndio shetani alipanga pamoja na watu wake, lakini Mungu akasema hapana.
Haiwezekani.
Jamaa wamepanga kukuua lakini hawatakuua, matige kulaga hawakuui hata kidogo. Pastor akaingia katika 19:18 kitabu cha Yohana kwamba alisulubishwa pamoja na wawili hapo na Yesu katikati. This is a contradiction. Na tunasema hivi, ninapofikia hapa husema kwamba siamini kuna wakili Mkristo ama jaji Mkristo, na kama wapo tukutane katika hii mada ya msalaba, watueleze kama wataamini. Akiamini hiyo mada nitakubali Mkristo, lakini mtu ambaye amesoma law hawezi amini kifo cha Yesu. Kwa nini? 19 anza 14.
19:14 Yohana inasema, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Ndio yapata. Ehe.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Ehe. Ndio.
Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Ndio.
Pilato akawaambia, je, ni msulubishe mfalme wenu?
Je? Ehe.
Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Sisi wakuu wa makuhani wakajibu saa ngapi?
Saa 6
Saa 6 hawajamsulubisha. Wanasema oh, msulubishe, msulubishe, muodoshe. Wale wakasema je nisulubishe mfalme wenyu? Wale wakasema sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
ila Kaisari.
Kwa hivyo huyu saa 6 bado hajafanya nini?
Hajasulubiwa.
Hebu angalia huyu Yesu mwingine katika Marko 15:25.
15 atatuambia ni Yesu yupi.
25. Leo nakupa contradiction tupu. Ehe.
15 Marko
Ndio. 15:25.
25.
Ehe.
15:25.
Ehe. Harakisha, harakisha, hapa kuna maandiko mengi tu.
Inasema hivi 15:25.
Ehe.
Inasema basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha.
Ehe. Nao kunaye amesulubishwa saa 3 na mwingine saa 6 hajafanya nini?
Hajasulubishwa.
Turudi hiyo hiyo Yohana alisoma. Si alisoma 19:18. Sasa soma 19:16 tena.
Yohana
Na kutolea contradiction mbili au tatu kwa andiko moja.
19:18.
16.
19:16.
Naam.
Basi ndipo walipomtia mikononi mwao
Basi ndipo walipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu.
ili asulubiwe, na wakampokea Yesu akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa.
Akatoka hali akijichukulia nini? Msalaba wake mpaka wapi?
Msalaba wake, fuvu la kichwa, au kwa Kibrania Golgotha.
Yaani kwa Kiebrania wa nini? Kwa hivyo Yesu amebeba msalaba wake mpaka wapi?
Golgotha.
Hebu tuangalie Yesu mwingine pale, ndio akija atatueleza ni Yesu gani kasulubiwa. Maana huyu amejibebelea msalaba wake mpaka Golgotha. Kuna Yesu mwingine katika 15 15 Marko 21.
15:21 Marko.
Ndio 21 Marko.
15:21 Mariko.
Naam.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, ambaye ni Simeoni Mkirene,
akitoka mashamba, Simioni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo,
baba yao Iskanda na Rufo.
ili auchukue msalaba wake.
Wakafanya nini?
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa.
Aha. Yaani kumbe msalaba wa Yesu hapa ulibebwa ni nani?
Simioni Mkirene.
Mpaka wapi?
Golgotha.
Na yule Yesu mwingine alijibebea msalaba mpaka wapi?
Mwalimu, mpaka Golgotha mwenyewe.
Aja akirudi atuambie anazungumzia Yesu yupi, maana tunaona wakujibebea msalaba na wakubebea msalaba.
Mwalimu, naona ni Yesu Ondeto ama si?
Kuna hata mwingine Yesu kutoka kule Bugoma, wacha Odeto.
Kuna Yohana.
Kuna Yesu yule Yohana yule Yesu ambaye ako na amezaa watoto anawapa majina ya malaika Mikaeli, Israfili,
Tunakutana katoto kameparara kanaitwa Jibril Gabrieli.
kanaitwa Gabrieli, ati ni mtoto wa Yesu.
Mtoto ya Yesu huyo.
Ndio hivyo alitokea huko Songaleni. Anaitwa Yesu wa Songaleni, ukiangalia katika Google utampata. Ako hapa Bugoma. Akaja akatueleza malaika kweli katika Qur'ani. Malaika hawadaganyi. Malaika wanasema ukweli, lakini katika Biblia hauwezi jua kama ni malaika aliyesema ama sio malaika. Kwa nini? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 12 ama 12:14.
Wako 12:14 wa Korintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 12:14.
12:14 inasema hivi, 12:14.
Naam. Aha. Aha.
Kwa maana Mwili si kiungo.
Kwa maana 14:12.
14:12.
Ehe.
Ibadilishe tu hivyo. Inasema vivyo hivyo na nyinyi kwa wa pili
Ehe. Ehe. Wakorintho wa pili. Inasema maana shetani mwenyewe hujibadilisha akawa mfano wa malaika wenye nuru.
malaika wenye nuru.
Hebu angalia 14:12.
14:12.
Ehe, ama 12:14.
12:14, acha tuangalie
11:14.
11:14. Wakorintho wa pili Inasema hivi 11:14, nafika mwalimu sahihi, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Ndio. Ehe. Naam. Ehe. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe. So hata shetani anaweza, katika Biblia hatuwezi jua kama ni malaika kweli ama sio malaika, maana hata shetani mwenyewe hujibadilisha akafanana na nini, hauwezi jua.
Anajibadilisha na malaika.
Maana wewe uliona malaika wapi? Pastor kaona malaika huyu.
Ndio nashangaa.
Shetani akija akiwa mfano wa malaika atajuaje?
Ama anaweza kuwa ni wale wafuasi wa kina Ondeto, unajua pia wako na malaika zao.
Unaona sasa, tunarudi katika Mathayo 28:5, anasema ushahidi wa malaika.
28:5.
Harakisha, tunamalizia huko.
Mathayo 28
Mathayo 28:5.
28:5
Anza 28:1. Malaika hapa kwanza amechanganyikiwa. Soma andiko.
28:5. Inasema hivi moja, hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene,
Anza moja. Kwanza mwanamke aliyeenda pale, Maria Magdalene,
Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia
Mariamu yule wa pili, ndio. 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 Akafanya nini? Kwa hivyo hapa kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 28:5, malaika aliondoa lile jiwe akakalia lile jiwe. So Mariamu na yule wa pili na Salome wakipita wanamuona malaika amekalia nini?
jiwe
Akiwa pale nje amekalia jiwe, ndiye anawaambia Yesu hayuko hapa, amefanya nini?
kabisa.
Amefufuka.
Amefuka.
Hebu tumuulize Yohana aliona nini? Twende katika Yohana 28:1.
Yohana.
Yohana 20:1, samahani, haijafika 28.
Hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri,
Ndio. Huyu alienda peke yake kaburini alfajiri, hawakuwa watatu kama ile ya kwanza. Ehe.
kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kwa kaburi.
Ndio. Akaliona lile jiwe limeondolewa kwa kaburi.
Akaenda mbio,
Kumbe hata hakuona malaika, aliona jiwe limeondolewa akakimbia bi.
aliona tu mbio,
Lakini ile walipoenda pale mwanzo na wale wanawake waliona malaika amekalia nini?
amekalia jiwe.
Hebu tumuulize Marko, naye ako na ushuhuda upi hapa kuhusiana na hawa malaika. Marko 16 mstari wake wa kwanza.
Marko
Mstari wake wa kwanza.
16:1.
Ndio.
Inasema hivi: hata sabato ilipokwisha kupita,
Inasema nini? Hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome.
Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome walinunua manukato apate kwenda kumpaka hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma.
Ndio. Hawa ni watatu. Wa Mathayo walikuwa wawili, wa Yohana alikuwa mmoja, wa Marko ni wanawake watatu. Nadhani kama unanisikiliza, unafuatilia idhaa iliyo na tofauti hapa, unaweza kuziona hizo tofauti hasa. Teremka chini.
Yazidi kusema wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Ndio. Ndio. Ehe. Hawa wanawake wanaulizana, Ngai no tuhererie ihiga rĩrĩa. Lile jiwe lilikuwa kubwa, nani atatuvirigishia lile jiwe? Nani atatuondolea lile jiwe kaburini? Ehe.
Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno,
Limefanya nini? Kumbe wao wakaona jiwe limeondolewa, kumbe hakuna nini?
hakuna malaika wala nini.
Pale jiwe limeondolewa na hakuna malaika amekalia.
Wakaingia kaburini.
Walipoingia kaburini ndio wanakutana na malaika wapi?
Wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe,
Kumbe waliona kijana ndani ya nini?
ndani ya kaburi ameketi.
Sasa mimi nauliza, tutaamini gani? Jiwe lilivingirishwa, malaika amekalia, wanamuona, ama waliingia wakamuona malaika ndani, ama kijana ndani, ama Mariamu aliona hakuna kitu akatoka akakimbia kuita kina Petro? Ndio tunasema hivi, 457 andiko langu la mwisho linakamilisha mada ya siku ya leo. 457 Qur'ani.
457.
Wakaulihim, ndio,
Bismillahirrahmanirrahim. Na kwa ajili ya kusema kwao,
na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mtume wa Mungu mwana wa Mariamu,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mungu.
mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Wama kataluhu, hawakumuua, maana kuua kunakuja mbele ya Kusulubisha.
Kumsulubisha.
Wamakataruhu wamasolabu, anayesulubiwa kwanza anauliwa kwanza, alafu anasulubiwa. Ehe,
Wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine
ndiyo, bali walifananishiwa mtu mwingine, ndiyo,
wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hili la kusema kauawa.
ehe, wamo, ndiyo, ehe.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili.
Kwa hivyo Qur'ani imeweka wazi, yoyote anadai kwamba Yesu kafa hana uhakika. Ndio unaona kila wakitoa ama kila tukipata tunaona shaka. Kwa hivyo mimi nakamilisha muda wangu, nimekamilisha muda wangu, ila tusisahau huyu mchungaji ambaye tuko naye hapa ndiye akatuambia Yesu ni Mungu. Leo anasimama na msimamo, Mungu kafanya nini?
Kafa,
Kwa hivyo leo tujue kwamba mchungaji yatima Mungu wake amefanya nini?
amekufa.
Haya, kwako mchungaji. Nadhani mimi muda wangu nimekamilisha. Nakupa dakika takriban, wacha nikupe dakika 6. Dakika 6 za libato uweze kutuelezea kuhusiana na hilo, unasemaje, ili na mimi nimeweze kumalizia.
Nashukuru sana, nashukuru sana Shehe. Hakika umejitahidi kwa elimu uliyo nayo kuweza kuonyesha ati Yesu hakufa. Lakini mie naona ni kama kujaribu kufunika jua ukitumia purangeti lisiangaze duniani. Inashangaza. Nashukuru sana. Mali amemalizia andiko la mwisho. Qur'ani 4:157.
Qur'ani inde 157
157. Mpendo naye nisikiza, tulia tu, wewe sikiza kisha ubainishe mbivu na mbichi iko wapi. Twende.
inasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Hii Qur'ani iko sawa kabisa, hawakumuua wala hawakumsulubu. 8:17 Qur'ani. Ila andiko liko wazi, 8:17. Hapo nakupongeza shehe, na kama una madrasa ya kufundisha kwa amri yangu upewe wafundishe hivyo.
8:17
Twende.
kwa amri yako.
8:17 Qur'ani.
8:17
Maana 4:57 anasema hawakumuua. Mayahudi walipodai walimuua, Qur'ani ama Mtume Muhammad akateremshwa aya ya kusema hawakumuua wala hawakumsulubu. Mimi nataka kukubalia na ile andiko 8:17.
Hawakumuua, inasema hamkuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua.
Naam. Hapa ni siku moja Waislamu wakaenda vitani, wanajua hii ni vita ya nini, vita ya ilikuwa vita gani? Walipopigana na hakika wakashindwa wakaua, wakirudi nyumbani wanachipiga vifua, hakika vita tumeshinda, tumewaua. Ndio Mtume akateremshiwa haya akawaambia, hii sio nyinyi mliwaua, lakini Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala akafanya hii kazi. Hakika akateremka mkono akawaua yeye mwenyewe. Na ni Waislamu wenyewe walikuwa wamefanya hii kazi. Kwa hivyo lile andiko li wazi, maana hawakumuua, ni amri ya Allah Yesu kuweza kufa. Kwa sababu gani? Yohana 16, 10:16. Hapo shehe umenisaidia sana. 10:16 kitabu cha Yohana.
Yohana 10:16. Nisome
Twenda haraka maana dakika 6 chache mno.
Yohana 10:17.
16, 17 kuiteremka. Anzia 17 kwanza. Naam. Yesu anasema,
Ndipo sababa anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena.
Naam. Hii ndio sababu Baba nampenda Yesu, maana Yesu anatoa uhai wake kisha utwae tena. Endelea na andiko.
Hakuna mtu aniondoleaye,
Hakuna mtu atakayemuua Bwana Yesu, ni yeye kakubali. Hata kama utamuua ni yeye atakubali. Endelea.
bali mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena.
Naam. Naam. Wa safi.
Agizo hili nalipokea kwa Baba yangu.
Na huo ndio ukweli. Ndio sababu Qur'ani ikasema hamukuuawa. Mimi nataka kukubaliana. Hakuna mwanadamu, Qur'ani 3:145 kunukuu tu inasema hakuna nafsi itakayokufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo aya iko sawa, Mayahudi hawakumuua, ni Mungu kakubali Yesu kufa. Nakubaliana shehe, pengine kama anaogopa maji baridi tunaweza chemsha aweze kupata upatizo. Sawa sawa. Kisha akatoa maandiko mengi tu, Mathayo 28, Yohana 20, Marko 16, sijui wanasema malaika moja, malaika wawili, wengine hakuona. Qur'ani inaonya sana. 18:22 Qur'ani. Kimbia haraka.
18:22.
Naam.
18.
Mambo ya kuuliza idadi, unajua hii ndio ujanja, samani nieleweke vizuri, kama mawakili wa duniani hutumia. Hili aliye na kosa anahesabiwa ana kosa, asiye na kosa anaonekana kuwa na kosa. Mtu sometimes unapata ameua, kisha unaulizwa aliyemuua alimdunga kisu kutoka mbele ama nyuma? Akasema mbele, kesi inaahirishwa.
Siku nyingine ukisema na nyuma ati hakuna kesi na tayari mtu ashakufa. Hiyo ni hatari sana. Twende mwanangu.
Wengine wanasema walikuwa watu watatu na wanne wao ni mbwa wao.
Naam. Naam. Teremuka.
Na wengine wanasema walikuwa watano na sita wao ni mbwa wao.
Naam.
Wanasema kwa kuvurumiza tu kwa wasioyajua.
Naam.
Na wengine wanasema walikuwa saba na wanne wao ni mbwa wao.
Naam. Twende.
Sema, Mola wangu ndiye ajuaye sawasawa hesabu yao.
Qurani inawaonya mashehe. Allah mwenyewe ndiye anajua hesabu, walikuwa mmoja, wawili, watatu, anajua. Endelea, hujamaliza mwanangu.
Hakuna
Naam. Naam. Naam.
anayewajua hakika yao isipokuwa wachache tu.
Ehe.
Basi usibishane, usishindane juu yao ila kwa mabishano ya juu juu tu hivi.
Naam. Naam. Nafikiri shehe hatarudi kuuliza tena wewe moja, wewe mbili, Qurani inakuonya. Mambo ya kuuliza uliza hesabu usiwahi uliza tena. Allah mwenyewe anajua walikuwa wangapi. Na kuhesabu haitamfanya Yesu akose kufa kama alikufa, kusema moja, kusema wawili, hii haiwezi mzuia. Nafikiri hilo jambo limeweza kueleweka vizuri sana. Kisha akasema ya kwamba basi niliposema ya kwamba hata shetani anajua umuhimu wa kifo cha, ni kweli anajua, maana kutokana na kifo cha Yesu ndio ukombozi unapatikana, na shetani anajua. Ndio sababu anataka azuie wengine wasifahamu umuhimu wa kifo hiki, wapaki katika giza, mwisho waishie jehanamu. Lakini uzuri ni kwamba leo hivi tunabainisha kweli na kweli na batil, ili anayesikia akipenda kuokoa nafsi yake aweze kupata uzima wa milele.
Niambie.
Katika Qur'ani, nimalizia andiko langu la mwisho. Katika Qur'ani sura yake ya 5:119. Tena sikiza, ni hii Ahmadiyya nzuri sana. Nashangaa kwanza Sheikh akisema Ahmadiyya si Waislamu na wanatumia Qur'ani haswa, ndio hii niko nayo hapa. Najua hii hawasomaji sana sana. 119, 5:119, nipe tanibi yake kwa sababu ya muda.
Nabii Isa amekufa si hai
Wanapotafsiri kwa aya ya Qur'ani 5:119 wanasema hivi, Nabii Isa amekufa si hai.
kama wanavyodhani baadhi ya Waislamu.
Naam. Kama Shehe Yusufu anavyodhani ati Yesu achafa. Ehe.
Kifo chake ndicho kilifanya atengane na watu wake.
Naam. Si ndio maana yake. Sasa mimi nashangaa mbona mnakataa Waislamu wenzenu ati hao walikuwa Wakristo? Ajabu sana. Nashukuru awamu ya Albatri ya maswali ikifika tutaendelea zaidi.
Haya, nashukuru Bwana Ghashimir. Umeweza kuchukua muda wako vizuri, na mimi narudi kwa dakika zangu 6 hapa. Kwanza vile amefanya, anasema ni Qur'ani. Wewe umesoma Qur'ani ama maneno ya watu?
Nimesoma maelezo ya watu.
Maelezo Qur'ani.
Na mimi najua mwalimu
Huyu mchungaji, subiri hata usiende mbali. Mchungaji hajui Qur'ani ni nini.
ajui.
Kuna Qur'ani na kuna maelezo, tafsiri, matanbihi. Qur'ani hapa, kwa Qur'ani yatoe aya moja tu, Yesu kafa. Mimi leo si Muislamu tena.
Na tunaenda huko.
Tunaenda kanisa yake.
Tumchezee Bwana mbele mbele atawale.
Wacha hivyo, anasema maji yachemshwe. Yawekwe hata asali nibatizwe nayo.
Na pilipili.
Na pilipili yote. Amekuja katika maneno aliyozungumza sasa ni maneno mbili. Amesema Yesu ndiye alijitolelea afe.
Dakika
Akasoma andiko ambalo mimi waonya sana muache kutumia. Mnasoma Biblia vibaya, hamna roho. Mtuambie sisi wenye roho tuwafundishe. 10:16 Yohana.
Yohana 10:16.
Ndio, anasoma Biblia vibaya. Inataka roho.
Yohana 10:16.
Ndio.
Inasema hivi.
Ehe.
Yohana 10:16.
Ndio.
Na kondoo wengine
Ile alisoma nini? Nini inasema na utoa uhai wangu. 17. Ehe.
10:17. Inasema hivi.
Naam.
Inasema ndipo sababu anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutoe tena.
Ehe. Ndio. Ehe.
Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe.
Ehe. Kwa hivyo yeye akisikia Yesu anatoa uhai kwa kuelewa kwake kimwili, maana haelewi kiroho kama mimi Yusufu, hana roho.
Ana roho huyu
Kwa kuelewa kwake kimwili anachukua kutoa uhai ni kwamba Yesu ni kufanya nini?
ati amekufa.
Sasa wacha nikufundishe kiroho, kutoa uhai sio kufa, ni kufanya nini? Waraka wa kwanza Yohana 3:15. Wacha tumfundishe kiroho.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
3:15. Haya maandiko yasomwi kimwili mwili.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:15.
3:15. Ndio.
Kila amchukie ndugu yake
Unasikiliza mchungaji, kila anayechukia ndugu yake ni muuaji.
ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji uzima wa milele au kikaa ndani yake.
Hana ndio ndio
Katika hili tumelifahamu pendo,
Yesu anazungumzia kuhusiana na upendo. Katika hali hili tualifahamu upendo ama upendo,
kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake
Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu,
kwa ajili yetu, imetupasa na sisi tukuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
kwa ajili. Kumbe tunafaa hata Ghashimiri anafaliwa kutoa uhai nini?
Uhai wake,
Sio kusulubiwa, si kupigiliwa misumari kule, ni ile kupenda ndugu yako, ni kutoa nini?
uhai wako.
Kutoa uhai. Kumbe mchungaji hakujua kwa sababu alisoma kimwilimwili.
Sasa kama sisi tulitoa uhai wetu tukampenda, tumemwalika hapa, so sisi tumejitoa uhai wetu kwa ajili yake, kwa ajili yake.
Tumemwalika Iqra, tumetoa uhai wetu, maana tumempenda ndugu yetu. Unaona, hatumchukii. Akaja mada tunazungumzia msalaba, akatupeleka kwa Ashabul Kahf. Hii ndiyo matatizo ya wachungaji, hawajui kustiki ndani ya mada. Ile hesabu niliyotoa ni hesabu ya msalaba, ya kifo cha Yesu, contradiction according to the death of Christ.
Amekuja kwingine
Lakini yeye amekibiria kwa Ashabul Kahf, wale vijana waliokuwa ndani ya pango, sijui walikuwa vijana wangapi na ubwa ngapi.
ndani ya pango.
Hiyo ndio unaambiwa tusijadiliane hilo, sio la msalaba. La msalaba tujadili, lakini la wale watu wa pango, hiyo Mungu ndiye anajua zaidi, lakini ya msalaba lazima tujue.
Maana kuna hitilafu ndani yake. Wao kaa pango.
Msomaji akasema, alafu angalia vile alivyomjaja.
Mwalimu
Amekubali kabisa wale ambao walikufa katika vita vya Badri, sio Waislamu walioua, ila ni Allah. Na ni kweli, kwa sababu yeye hata hakujua ni vita gani, kwa sababu katika vita vya Badri Ibilisi mwenyewe alikuwa amejihudhurisha katika vita vile.
hakujua,
So ilibidi Allah Subhanahu wa Ta'ala atume malaika zake. Ndio shetani aliona malaika wanashuka, alikwenda mbio akaenda katikati ya bahari, aliona kiama kinasimama kwa kuona malaika.
akakimbia. Alikimbia kweli kweli.
Hiyo historia huyo hajajua. So wale waliokufa pale, aliyewaua ni Mwenyezi Mungu, alituma malaika.
Anawezi jua. Ange kabisa.
Tuko pamoja. Lakini kwa Nabii Isa Mayahudi hawakumuua, wamakataluhu wamasolabuhu, akasema ndio, sio Mayahudi hawakumuua.
Msalabuhu.
Sasa kama Mayahudi hawakumuua, wapi andiko moja Mungu alimuua Yesu? Na kama Mungu alimuua Yesu, Yesu atakuwa yeye sio nani? Maana pastor anaruka sana hapa. Hapa hataki kuingia kabisa.
Anajitoa.
Anajitoa, yeye ndiye aling'ang'ana hapa.
Anajifanya asikia hapo.
Anajifanya sana hapo.
Hicho kipengele anakiweka kando kabisa.
Na yeye ndiye alituambia Yesu ni Mungu.
Kabisa.
Na leo anatuambia Mungu alitoa idhini Yesu afe. Sasa twashangaa ni Mungu gani?
Ndio namshangaa. Hana msimamo, hana msimamo.
Twashangaa ni Mungu gani aliyeua Yesu?
Kabisa.
Na Yesu ndiye Mungu. Ndio unakuta kama Yesu ni Mungu kwa itikadi ya pasta itakuwa vipi? 6:16 andiko langu la mwisho, Timotheo wa kwanza.
6:16.
Naam. Kama Yesu ni Mungu basi mchungaji, mada imeisha. Mimi nashangaa una present mada ya Mungu wako kafa. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Mchungaji maskini leo mnatangaza uyatima. Soma andiko.
6:16.
Naam.
Inasema ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti.
Na mchungaji anakubali kabisa huyu ni Yesu. Na hata piga, utasikia kipindi cha pili atatuambia huyo ni Yesu. Yeye Yesu peke yake hapatikani na mauti.
Amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
Kumbe Yesu hafanyi nini? Hafi.
Hafi
Unaona, alafu akatutolea ile Yohana, Ufunuo Yohana 1:17, ati nilikuwa nimekufa na sasa niko hai. Hivi Mungu anaweza kufa? Alfa na Omega, ati mimi ndio wa mwanzo na wa mwisho. Yeye ndiye Alfa na Omega, alikuwa amekufa na sasa ako hai.
na ako hai.
Alfa na Omega hufa, mchungaji. Nini maana ya Alfa na Omega? Mwanzo na mwisho. Yeye ndiye Alfa na Omega. Alfa na Omega anaweza kufa? Does it make sense?